Hello, karibu endelee kujifunza. Na somo hili nimelitengeneza maalum kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakinitumia ujumbe kwamba wanashindwa kupata masomo kwa mpangilio. Kwa hiyo nataka nikuelekeze wewe ambaye haujui, au pia hata kama unajua, unaweza kutumia video hii kumpa mtu mwingine ili naye aone namna ambavyo anaweza kupata masomo kwa mpangilio. Ikiwa hauwezi kumwelekeza moja kwa moja akakuelewa kile anachotakiwa kifanya ili aone somo baada ya somo, kuanzia somo la kwanza mpaka somo la mwisho kwa mfululizo wa masomo haya ambayo katika chaneli hii, iwe ni katika Kiingereza cha kuongea au masomo mengine mchanganyiko pia ambayo huwa naweka hapa. Kwa kitu cha kwanza takachokiangalia ni kuona masomo yote ambayo yako katika chaneli hii mpaka sasa. Kitu cha pili tutaangalia namna ya kukusaidia kupata masomo yote yaliyopo na yatakayofuata. Lakini pia kitu kingine ni kuweza kupata yale masomo ambayo katika mtiririko wa Kiingereza cha kuongea tu kwa namna rahisi zaidi. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja na namna ya kupata masomo yote katika chaneli hii. Kitu cha kwanza unachotakiwa kifanya ni kwenda mahali ambapo pameandikwa jina la channel, ambapo mbele yake huwa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Kwa hiyo pale utaona jina la channel ni Azari Eliakim, na pia utaona kwamba nimezungushia kiduara chekundu. Hapo ambapo pameandikwa subscribe utaona kwamba jina linajificha kidogo, lakini kwa mtu ambaye haja subscribe atakuwa anaona jina kamili imeandikwa Azari Eliakim, mbele kuna maneno yameandikwa subscribe yana alama nyekundu. Kwa hiyo ukibonyeza hapo kwenye jina utaona inafunguka eneo ambalo pia utaona kuna picha na maelezo kidogo pale na namba za simu. Lakini pia hapo utaona kuna vipengele ambavyo vimeandikwa, na utatakiwa uchague hicho ambacho nimezungushia duara jekundu, hicho ambacho kimeandikwa videos. Kwa hiyo hapo kwenye videos ndipo utakapoona video zote ambazo ziko katika channel hii. Kwa hiyo utakaposhuka kama mshale unavyoonyesha kwamba chini kuna masomo mengine au kuna video nyingine, utafata hapo chini utaona masomo yameanzia juu kushuka chini. Yaani kwa mfano hapo utaona inaanzia somo la 20, chini yake kidogo utaona somo la 19. Kadri utakavyoendelea huko chini utakuta masomo yote kuanzia somo la kwanza mpaka hilo la 20 unaloliona hapo. Lakini kwa ambaye utakuwa umefungua video hii ikiwa tayari tumeshapita somo la 20, utakapofungua utakuta kuna zaidi ya masomo 20 sasa. Lakini pia kitu kingine unachoweza kukifanya ni kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kila somo jipya litakalokuwa linaingia hapa uwe unalipata wakati huo huo nitakapokuwa nimeliweka. Kwa hiyo utaenda kwenye hayo maneno mekundu hayo yaliyoandikwa subscribe, lakini utaangalia jina la channel hapo itakuwa inaonyesha Azari Eliakim. Baada ya kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe utaona inabadilika rangi kutoka nyekundu na pia itakuja alama ya kengele. Baada ya kuibonyeza hiyo alama ya kengele utaona ina kama vialama viwili ambavyo vinaashiria kama kengele inayolia. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba kila somo litakapoingia katika chaneli hii utakuwa unaletewa ujumbe moja kwa moja. Kwa hiyo utaweza kulifungua moja kwa moja bila hata kuja kwenye channel hii. Pale ambapo notification itakapotokea au utakapoona tu kama ambavyo yumkini labda umesubscribe katika channel nyingine unaona video zao wakiweka zinakuja na unafungua, ndivyo itakavyokuwa katika channel hii pia. Kwa hiyo ukiona imekuja video, kama utakuwa unahitaji kuifungua kwa wakati huo sawa, kama utakuwa hauhitaji unaweza ukaacha mpaka baadaye labda ukaifungua. Na hata kama utakuwa labda imetokea imefutika pale ilipokuwa imekuletea ujumbe kwamba tayari imewekwa, unaweza kuja sasa ukafuatisha hii hatua ambayo nimekuambia ya kuja kwenye jina la channel, kubonyeza na kwenda ile sehemu ambayo imeandikwa videos na kuangalia. Utakuwa unaona video mpya zote zitakuwa zinakuja juu. Kwa hiyo video mpya zote utazikuta pale mwanzoni kabisa. Lakini kitu kingine kwa mtu ambaye anahitaji kupata masomo haya kwa mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea tu, labda hahitaji yale masomo mengine, unaweza ukafanya lifuatalo. Unaenda ile sehemu ambayo unaandika kutafuta video yote kwenye YouTube, utaandika maneno kama haya. Kwa mfano hapa nimeandika somo la 5 Kiingereza cha kuongea, kwa sababu utagundua kwamba masomo yote ninayoweka katika mfululizo huu ambao masomo ninayowekea namba yameandikwa labda somo la kwanza, kwa mfano Kiingereza cha kuongea, somo la pili Kiingereza cha kuongea. Kwa hiyo utaangalia somo gani unalitaka. Kwa hiyo hapa kwa mfano nimeandika somo la 5 Kiingereza cha kuongea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa unabadilisha tu hii namba. Labda kama unataka somo la 10 utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea. Utakapotafuta tu hilo somo litatokea la kwanza kabisa kwenye matokeo yale ya utafutaji wa hilo somo la 10 Kiingereza cha kuongea. Kwa hiyo andika haya maneno yote unapotafuta, badilisha tu hii namba kwa somo unalotaka, Utapata masomo haya ya mfululizo wa Kiingereza cha kuongea kwa urahisi kabisa. Na kama labda kuna kitu chochote hujakielewa katika haya niliyoeleza, basi utaniandikia hapo chini kwenye maoni ili nione namna gani naweza nikakusaidia. Lakini pia kama utakuwa umejaribu hiki nilichokifanya hapa na ukafanikiwa, unaweza kuja ukaweka maoni kwamba baba nimefanikiwa. Kama umeshindwa pia utaniambia nimeshindwa, ili nijue namna gani zaidi ya kuweza kusaidia uyapate masomo bila kupata shida yoyote.